This is the Ivano TV, and today we want to talk about Hannah Benta. Now guys, I'm totally disappointed about you men. Guys, some men wanaweza fanya hata mtu ajinyonge. Imagine huyu ni Mary. Huyu, sorry, huyu ni Hannah Benta. Hannah Benta alikuwa na huyu jamaa alikuwa anaitwa Kisii Prince. Na huyu jamaa amekuwa majuu. Huyu jamaa vile aliland Kenya, akatema Hannah. Yaani sijui walifanya nini, alafu all of a sudden wakaachana. Hannah akaangukia huyu jamaa mwingine, jamaa na ambaye alikuwa ameoa. But yeye huyu jamaa anaitwa Samir, Captain Samir, akasema atataka kuoa Hannah hata kama ako na bibi, na yeye Hannah akasema ako ready. Guys, imagine Captain Samir kidogo kidogo akakuja akadivorce Hannah Benta. Like Hannah Benta, for my case guys, she don't even deserve to cry. Like she don't deserve all this shit. Hannah Benta ni mtoto mwenye ambaye amejipanga kimaisha. Kama ni pesa ako na pesa, hata nyinyi mnajua. Forget about the fridge and the TV and also the cooker. The one which was bought by this guy by the name Kisii Prince, if I'm not wrong. The Kisii, she's a Kisii, sorry, he's a Kisii, I'm sorry. He's a Kisii. And also Samir Captain, Captain Samir, he is also a Kisii. Yani Hannah has suffered in these hands of Kisii, eh? Yani mtoto wetu analia, anaamka tu analia, anauliza Captain Samir, mbona amemfanyia hivyo? Captain, yani kumbuka before Hannah apatane na Captain Samir, before apatane na Kisii Prince, she was well with Baba Talisha, lakini sijui hapo kwa hiyo sijui alikuwa rafiki. I don't know whether they were in friendship ama walikuwa maybe walikuwa in a relationship ama ilikuwa friendship, I don't know. But sasa all of a sudden wakaachana na Baba Talisha. I don't know what happened. In fact waliachana after kutoka kwa ile mazishi ya Brian Chira. So guys, mnaona tu Hannah Benta anashinda kulia kila siku tu analia. Akisema, by the way guys, hata wewe najua umeolewa. Najua umeolewa lakini unakuanga na crush. Na pia apart from huyo crush mwenye unakuanga na yeye, kuna mwanaume mwingine pale anakucrushianga. Imagine wewe unapenda mtu lakini yeye hakupendi. Na pale kuna mtu anakupenda lakini wewe umpendi. Eh? Ndio maana kuna kawimbo kengine kanasemanga, anayekupenda pendana naye mami, asiyekupenda achana naye. Inakuanga ya Wajaluo. Na kuna ingine inasemanga, mapenzi hayana mwenyewe. Unaweza penda kijana au mzee. Niite jina langu baby. Na moyo wangu wenda. Guys, mnajua uto tuwimbo. So guys, according to you, we unaona kama Hannah Benta, is she supposed to be crying live on camera? Cause for me guys, Hannah Benta ako na pesa mingi sana. Actually anakaa vibaya, anakaa sura mbaya akilia. Imagine Hannah Benta, she's very beautiful. She has his own businesses. She's having a daughter. Like, why men are doing this to our girl? Hata kama wanaume manze, by the way guys, mnakumbuka vile huyo Kisii Prince vile alifikanga Kenya hivi, vile Hannah alimuendea pale airport, akamumumunya masikio, akamumunya mpaka meno zikatoka. Mnakumbuka hiyo story? Hannah alimumunya Kisii Prince mpaka meno zikatoka. We, hapo ndio tulionea mapengo ya Kisii Prince. We guys, hey, hey.
Kidogo kidogo break up. Tukadhani ilikuwa clout chase, kumbe ilikuwa real. Hannah already alikuwa amenunuliwa fridge ya 100K. Sasa mwingine ndio huyu anaitwa Captain Samir. Unasikia tu Hannah ndio huyo kwa birthday akisema, I'm not a birthday girl but hey, nilisikia kwa wife. Nilifunga masikio nikasema, what? Who does that? Like for me, Jackson akuje aoe bibi mwingine ati nianzange kumuita co-wife. Co-wife, yeah. Hai, not me guys. Zile mangumi nitakurusha. But guys, by the way, mimi sioni, unajua mi I respect someone decision. Kama Hannah alipenda huyo Captain Samir akiwa na bibi, it's okay. Mi I can't sema ati alienda kuingililia ati marriage za wenyewe. No, I respect the decision. Unajua hata huku nje, wacha nikuambie. Unaona bwanako akitoka, my friend. Hey, unaona kwanza walimu, madaktari, alafu mapolisi, hao watu ni wanyaji. Hey, hao watu. By the way guys, unaona madaktari na mapolisi, they are the worst in this land of living. I mean, ni wanyaji wa kupindukia yani. Yani ni wanyaji wa kupindukia. Hiyo. Anyway guys, according to your own opinion, is Hannah Benta supposed to be crying on social media at begging for a relationship? Is she supposed to move on? Guys, I'm waiting for your response. I'm waiting for your comments. Juu manzi, wanaume wanaweza umiza mtu. Wacheni niwaambie, wanaume ni wabaya. Hey, wanaume, ogopa wanaume. Ukipata tu mwanaume mzuri, we shukuru Mungu. But ni wachache. I'm telling you, they are rare. Eh? But anyway guys, we kila mtu na maisha yake, wacha tukondeshwe na yetu, lakini let's pray for Hannah Benta. Hannah Benta ni mtoto wetu, she's like our sister and we love her and on my side I cherish her. Eh? And I really love her. Mimi chenye naweza mwambia kama amepatwa na heartbreak, let her move on. Mwanamume ule mzuri ataletwa na Mungu wakati wake ukifika. It is even written in, is it in Isaiah chapter 60? Yeah. So guys, bye bye.